Yaqulu ta'ala wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo yatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ukihesabu neema za Allah huwezi kudhibiti idadi yake, hata ukawa katika hali gani. Wachana na kutizama tizama watu walioko juu yako, wewe una neema nyingi sana, huwezi kudhibiti idadi yake. Lakini ni wangapi katika watu hili jambo walifahamu? Kile kichache ambacho Allah alichompa akashukuru na kukinai daima, akawa yukumbuka kuangalia, mimi nina neema ya siha na neema kubwa zaidi ya Uislamu, mimi nina neema kadhaa, Allah amenifundisha kitabu chake, nimekihifadhi kitabu chake. Hizi neema zote. Wala fi ilmi shukri almun'im, na upungufu mwingine huo, ilmu ya kumshukuru yule aliyemneemesha. Wa min almalum anna shukra almun'im tabaraka wa taala sababun lidawami an-ni'ami wa ziyadatiha. Kushukuru, kumshukuru yule aliyekuneemesha ambaye ni Allah azza wa jalla, ni sababu ya kudumu ile neema Allah aliyokupa, bali na kuzidi. Kwa hivyo shukr ni sababu ya kubakisha neema na ni sababu ya kuziongeza zile neema. Kama qala Allah Ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo Allah hii ni ahadi kwa mkishukuru nitawazidishia. Basi si ushukuru daima, kila siku kaa chini, kumbuka neema za Allah na umshukuru. Unapomaliza kula, hebu fikiria wewe, kuna watu na hii hata katika adhkar Mtume sema alitufundisha, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala muwi. Hii wakati unapolala, angalia ukizingatia hii dhikr katika sehemu wasema fakam mimman la kafiya lahu wala muwi, ni wangapi ambao hawana cha kuwatosheleza wala hawana sehemu hata ya kuweka kichwa. Wangapi? Wangapi katika watu hii neema hawana? Mtu yuwala bwana, asubuhi yuwala, tena yuwala si mchezo, aweza kupiga mkate mzima na blue band amepaka na nini na jamu huko, double bwana, double, wasikia sema hivyo double, ala mpaka kiambiwa ni kuongezee, hatosha na shiba, angojea ghada. Ghada hata kama akula kuku, ankula inshallah maharagwe na chapati, lakini amekula mpaka nshiba, aongojea asha. Yuwala usiku mpaka yuwashiba, kisha bado huyu mtu haoni kuwa Allah amemneemesha katika upande wa riziki, kwa sababu katika akili yake riziki ni kula chapati na maharagwe tu. Haoni kuwa mvaa nguo ni riziki, haoni kuwa hidaya ni riziki, haoni kuwa na afya ni riziki, haoni vitu vyote hivi havioni kwenye macho yake. Sasa ilmu kama hii yahitajika mtu awe nayo daima, na ndio ukaona mitume wa Allah wakienda kwa watu wao, udhkuru ni'matallahi alaykum fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Yote hiyo wakumbusha neema.